Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu huyu baba yetu na askofu wetu, sisi kama viongozi wa nchi hii tunamheshimu sana. Siku ya leo ni ya majonzi kwetu, lakini nafahamu baadhi yenu mtafuatilia, wabunge wote wako Dodoma kwa ajili ya kazi ya leo. Lakini mimi nimekuja hapa kama sehemu ya uongozi wa nchi hii kuja kuwaeleza mambo mawili. Moja, uongozi wote wa nchi hii unawathamini sana wana Mbeya, unawathamini sana wana Moravian, na pia unamheshimu sana Baba Askofu Mkuu wetu. Kwa hiyo nilete salamu za viongozi ambao hamtapata fursa ya kuwasikia siku ya leo, lakini mfahamu jambo moja, wengine wameshazungumza naye kwa simu, wengine wameonana naye, lakini mnaponiona mimi nimesimama hapa kwa niaba yao wale wote ambao hawapo, mpokee salamu zao za pole. Kwa upande wa huku nilikotoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuma salamu zake, anawapa pole sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mimi niko huku na mimi ndio msaidizi wake mkuu, yeye ndio atakalia kile kiti siku ya leo. Kwa hivyo na yeye anawapa pole sana. Lakini mfahamu tu kwamba mioyo yao na sala zao ziko pamoja nanyi kwa kuniruhusu mimi kuja huku katika kipindi hiki kigumu kwa upande wetu wa kikazi. Kwa hiyo nilikuwa nimeona nieleze hayo kwa sababu ya kuja kwangu kwa kuchelewa, lakini mfahamu tulikuwa na safari ndefu. Baba Askofu, jambo kama hili linapotokea, nataka kuamini kwamba tangia msiba wa mama yetu ulivyotupata umeasikia mambo mengi. Umeasikia mengi kutoka kwa viongozi wenzako wa dini, umeasikia mengi kutoka kwa waumini, umeasikia mengi kwa sisi watoto wako. Na hapa sijapata fursa ya kusikia wengine wamesema nini, lakini nataka kuamini kwamba kila aliyesimama ametoa maneno ya faraja, kwa sababu Biblia imetuambia tufarijiane. Lakini katika haya yote Biblia pia imetuambia tushukuru kwa kila jambo. Na katika kushukuru huko, pengine nami niseme kwa kuwa sifahamu wengine walisema nini. Tunamshukuru sana Mungu ambaye alimleta mama yetu duniani na akakupa wewe kama zawadi ya kuwa mke wako. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo mama huyu alifanya kwako, ambayo akakufanya wewe baba yetu uonekane si na Mungu peke yake, lakini pia na wanadamu, na hata kukufanya wewe askofu wetu mkuu. Tunamshukuru kwa utumishi wake na tunataka kuamini kwamba yeye ameimaliza kazi. Sisi kama wanadamu hatuna uwezo wa kupima Mungu alitaka afanye mambo mangapi duniani, lakini kwa mapenzi yetu tunatamani watu tunaowafahamu tuendelee kukaa nao. Baba Askofu, tunafahamu kipindi hiki ni kigumu, lakini kipindi hiki ni kigumu zaidi kwako na kwetu pia. Sisi watu wote tuliokuwa tukizunguka ama tunaokuzunguka sasa, tuna katika mioyo yetu tunaona huruma, lakini tunafarijiwa na neno hili kwamba mama yetu atakuwa amemaliza kazi na amepokelewa na yeye Mungu mwenyewe, ameona ni muda wake wa kupumzika kwa kuwa yale aliyoyataka yafanye duniani ameyamaliza. Unapoenda kwenye mkusanyiko mkubwa kama huu na ukapata kusikia watu wakizungumza mambo mbalimbali, unajifunza mambo mengi. Kwa hiyo siku ya leo hapo mafunzo yalikuwa mengi, lakini kikubwa ni mshikamano katika jamii yetu, kwa sababu tumeona watu wa dini mbalimbali, lakini madhehebu mbalimbali wakiwa wamekuja hapa kwenye hili kanisa hapa Iyela la Moravian kwa ajili ya kumshika mkono Baba Askofu Mkuu Cheyo ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya Moravian kwa hapa Tanzania, Kwa hiyo tunaishukuru jamii kwa kuona kwamba hili ni jambo ambalo limempata mwenzetu na sote tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Na hata yeye alipopata fursa ya kuzungumza, tumejifunza kwake kwamba hili ni jambo ambalo sisi kama nchi, umoja huu, amani hii ambayo inatuwezesha kushirikiana pamoja. Humu ndani alikuwepo mwakilishi wa shehe mkuu wa mkoa, lakini yeye mwenyewe pia ni shehe, alikuwepo katibu wa BAKWATA. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli huwezi tu kusema kanisa peke yake limepata pigo, lakini jamii nzima tumepata pigo kwa kuondokewa na huyu mama. Lakini kubwa ni kwamba umesema kwamba sisi kama jamii, kama taifa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni jambo la kujifunza kwamba kama tunaweza kukaa dini mbalimbali pamoja, kama tunaweza kukaa jamii mbalimbali pamoja, makabila mengi tunaweza kukaa pamoja, basi pia tunao uwezo wa kuamua mustakabali wetu sisi kama wananchi wa hapa Mbeya kwamba tunataka kwenda wapi kwa pamoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nilichojifunza kwa upande huu wa siasa, nimejifunza kwamba uchaguzi mkuu ujao sisi kama jamii bado tutatoka kitu kimoja, hata kama tunatofautiana kwenye itikadi, tunatofautiana kwenye dini, tunatofautiana kwenye makabila.